Leo ningetaka tuongee mambo ya siasa. The past week imekuwa na vituko nyingi sana za siasa yenye ningetaka tu tuongee kwa sababu sasa at least tuelewe tuko wapi saa hii. It all started wakati NTV, a leading TV channel ya Kenya, ileta hii story ya venye baba alilose. Kwa nini baba alilose hii election iliisha 5 months ago? Only to realize manze kulikuwa kuna wasee hapo walikuwa wanadaisha all along Uhuru hakuwa saidia baba. Ati walikuwa tu wana take baba for a ride. Walikuwa wanadai ati baba alikuwa tu anadanganywa na Uhuru. Kazi yake ilikuwa kudanganywa atapandishwa mlima. Hii mlima ikakuwa ngumu kupanda mpaka dakika za mwisho baba akalose. So tukaendelea tu hivyo, tukaendelea tu hivyo. Baba alikuwa amenyamaza, lakini kila Sunday ulikuwa unasikia the current government, the Kenya Kwanza Brigade, walikuwa wanaenda kila kona ya country wakisema ni services, Ni Sunday services. Lakini jina moja ilikuwa ina stick pale tu kwa wase wote, ilikuwa ya baba ya Raila Amolo Odinga. Kila pahali wakienda, kila speaker akisimama kuongea kwa hiyo kanisa lazima angeongea stories za huyu jamaa. Kumbe baba naye alikuwa na mambo yake tu ametulia. Kwa sababu ungeshtukia jina baba ilikuwa atajua sana hata kuliko ya Yesu ama ya Mungu kwa kanisa. What a joke. So sisi tuliconclude, unajua sasa tuliambiwa ati oh, Uhuru ati all along alikuwa anaenjoy baba kwa sababu hakuna vile angewacha Ruto aende hivyo, kwa sababu Ruto na yeye alikuwa amemsaidia sana ndio afike penye alikuwa amefika. So wali have concoct kistory, Ruto ajifanya kwa gava, Raila kwa ndani, alafu wambebesha mashida zote za hiyo gava. Yeah, tukanyamaza tu tukaendelea tu na maisha. So 2 weeks ago baba wakati alitoka South Africa akakuja na story nyingine different. Akaanza kudai kura zake aliibiwa, ati alikuwa na 8.1 million votes. Ati Ruto alikuwa na 5.8, ati rigging ilifanyika. Sasa nikasha tena hizi ndio gani tena? Yaani Kenya tu vitu ni kuenda zinaenda. Vitu ni kusonga zinasonga tu. So kukoja kidogo saa tena Sunday tena baba amekuja na story nyingine. Ati Chebukati na wale wengine wote hao the other two ati walikuwa wamemtembelea kwake, walikuwa wanadai hongo. Manze, hii story gani tena? Yaani content tu ina flow hapa. Sasa nikasha tena hizi story gani? Then tena jana tena story nyingine tena ikaanza kulipuka. Ati hizi maandamano ati kuna watu wanafund hii kitu. Nikakuwa curious tena ni story gani yenyewe, kwa sababu ni Januari. Na unapata wasee mpaka ile siku watu wanastahili kwenda shule, unapata hizo uwanja kama Jamhuri ilikuwa imejaa, unapata Kamukunji ilikuwa imejaa, mpaka unashinda kwani sasa Kamukunji grounds, kwani hawa watu wana job? Sasa stories zetu tena kumbe inasemekana ati kuna mabwenyenye wa Kenya wanafund hizi story. Ukumbuke bado tulikuwa tumeambiwa ati Uhuru alikuwa ame back Ruto kitambo. The same same guys tena wamerudi na story nyingine. Kenya Kwanza inaanza kudaisha ati ni ati the Uhuru family ati ina fund hizi story juu ya kitu fulani ili happen kitambo, ati wataki kulipa taxes, ati mpaka back in the days wakati alikuwa kiongozi, ati CBA Bank na NIC Bank wakati zili merge kuna pesa walikuwa watoe, hata wakutoa watu walikuwa exempted. So ungeshindwa sana. Kwani hii story yote najua Wakenya ni tufungue tu macho. Hawa watu hawana shughuli yetu. What they interested in is just their interest. Ni interest zao tu wanafuata. Kwa sababu sasa tena imeturn the same same Azimio yenye ilikuwa inasemekana ati Uhuru alikuwa ati ameweka nje, ati alikuwa na enjoy. Sasa hizi tena Kenya Kwanza tena lia yenye ilikuwa inasemekana ni yao, ati ni Uhuru alikuwa ameweka pale, ati ni hao wanafund hizi maandamano, ati ndio wasilipe tax. So mwananchi anaachwa hapo katikati. Hii kitu ni so confusing. It's good mother to understand. Hakuna haja ya Mkenya apigane na Mkenya mwingine ama aamue hakutakuwa na peace Kenya juu ya hawa wasee. Hawa wasee hawana shughuli yetu. Actually whatever you are seeing there ni vipindi. Ni nini inakuwa ngumu sana ya Ruto ati hawezi pigia Raila usiku ama apigie Raila simu amwambie wakutane waongee. Lakini lazima wakuja pale kwa public gallery kwa sababu kuna interest zao zenye wanapush. Na saizi sitetei mtu yoyote, sitetei pande yoyote. Mkenya anawachwa katikati. Saizi watu wengi sana wanaumia. Maisha imekuwa ngumu Kenya, eh? Lakini saizi tunakuwa treated na sarakasi. Ni vizuri to understand hawa watu hawana shughuli yetu. Ni wewe kama Mkenya ujue unastahili kuishi hivi, ufikirie mambo ya maisha yako. Usifikirie mambo ya mwanasiasa. Mwanasiasa yeye ako na interest zake, yeye kuna kitu anafuata. So understand kila kitu unaona saizi kwa siasa si ati ni ukweli. Most of it ni vipindi tu, masarakasi, eh? Kama mwananchi wa Kenya, wewe fanya kazi venye inastahili, ulipe ushuru wako, ufanye vitu zako venye zinastahili, na uombe Mungu sana alinde familia yako na watu wenyu, na uombe peace kwa hii country, kwa sababu the moment tuta miss peace kwa hii country, trust me, hawa wanasiasa ni wabwenyenye, watachukua tu helicopter zao, kwa sababu wote siku hizi wako na machopa, waende watu wache kwa mashida. So ni understand, yani make sure mme maintain peace na maisha isonge mbele.